Mbele zako kukuabudu. Ni katika neema yako e Bwana, hakika tunauona uweza wa jina lako. Asante uliye Mungu wetu na mwamba wetu mwema. Asante kwa uaminifu wako Bwana, hakika wewe ndiwe Mungu peke yako unayestahili, uliyeketi Bwana katika kiti chako cha enzi katika ufalme wako, na umezungukwa na utukufu wako. Wewe ndio uliye mfalme wa wafalme, wewe ndio uliye Bwana wa mabwana, na wewe ndio uliye Mungu wa miungu. Zaidi yako hayuko Mungu mwingine. Asante kwa kuwa Bwana, hakika wewe unatosha, unaweza. Nasi tuko mahali hapa tena wakati mwingine kukufanyia wewe ibada, Bwana adhimisha na kutukuza, kusema peke yako Bwana unastahili, peke yako Bwana unatosha, peke yako Bwana unaweza. Na asante kwa kuwa Bwana utakuwa pamoja nasi katika ibada hii. Asante kwa kuwa Bwana uwepo wako na nguvu zako uko pamoja nasi mahali hapa. Na asante kwa kila mmoja ambaye Bwana ni sehemu ya ibada hii, aliyeko mahali hapa, ambaye hata Bwana anafuatia ibada hii kwa njia ya mtandao. Asante kwa kuwa Bwana wote utatuhudumia kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Baba, naomba na kushukuru wewe. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Uliyeko mahali hapa na unatufuatilia pia kwa njia ya mtandao, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema na kibali kuweza kusimama mahali hapa katika siku ya leo. Moja kwa moja naomba tutasoma maandiko tulitunzia pamoja na Manasa. Asanteni sana kutuhudumia asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa utumishi wenu mwema. Bwana aikumbuke dhabihu ya utumishi wetu. Tunakwenda kuangalia kutoka kitabu cha Isaya ile sura ya 54 mstari ule wa pili na mstari ule wa tatu. Katika somo ambalo tumelianza siku ya jana, tutakwenda kuendelea pale ambapo tulikuwa tumeanzia jana. Maandiko yanasema katika Isaya sura ya 54 mstari wa pili na watatu, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya maskani yako, vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kulia na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Tutakwenda pia kusoma mstari mwingine, kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 18. Maandiko yanasema, Mathayo 16 mstari wa 18, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Utakwenda kusema pamoja na maisha yangu na maisha ya kanisa lako kupitia neno hili kwa utukufu wako mwenyewe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Naomba ukae. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kibali ambacho nimepata kusimama mahali hapa asubuhi ya leo. Na lakini nipende pia kumshukuru sana baba yetu wa nyumba hii pamoja na mama kwa ajili ya heshima ambayo amenipa kwamba nisimame katika madhabahu ambayo Mungu amewapanda kuweza kumtumikia, nami nikapate kuwa sehemu ya ile neema ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yao. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yao, na asante kwa ajili ya kanisa lote, jinsi ambavyo tumeendelea kusimama kama mwili mmoja, tumeendelea kusimama kama familia moja. Tunatoka katika mwezi wa familia, mwezi wa sita, ambapo mkazo wa kanisa ulikuwa kwa habari ya ndoa pamoja na familia. Nami namshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia ya kanisa la mahali pamoja, kanisa la VCCT, jinsi ambavyo ameendelea kufanyika kuwa hakika ni familia ya karibu sana kwa mimi binafsi pamoja na familia yangu. Hakika namshukuru Mungu sana, na Bwana akubariki kila mmoja ambaye ameendelea kusimama pamoja na kanisa. Na jana tumeanza somo ambalo tutakuwa tunatembea nalo katika wiki hii, na nikiwa nimetambulisha hata lile mkazo ambao tutakuwa nao katika mwezi huu ambao utakuwa ni kwa habari ya kupanuliwa na Bwana. Neno ambao tunafahamu wale ambao ni washirika, nilisema jana washirika wa VCCT au wale ambao wanafuatilia pia kinachoendelea katika madhabahu hii, kwamba ndilo neno letu la mwaka huu. Mwanzoni mwa mwaka Mungu alikuwa ni mwishoni mwa mwaka, tunapoingia mwaka mpya, Mungu analeta neno kwetu katika mwaka huu kwamba ni mwaka wa kupanuliwa Na Bwana. Bwana anakwenda kutuongeza, Bwana anakwenda kutuzidisha, Bwana anakwenda kutupeleka katika viwango vipya katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Na asubuhi ya leo na hususan pia katika wiki yote hii itakuwa natembea katika somo la kanisa kupanuliwa. Yaani kanisa linawezaje na lenyewe likaona kupanuliwa kwake, kuongezeka kwake, kustawishwa kwake, kuimarishwa kwake, kupelekwa katika viwango vipya. Na jana tulikuwa tumeanza, nitarudia kwa ufupi sana, labda kuna mtu ambaye hakupata nafasi ya kufuatilia somo la jana au ibada ya jana, ambao ni somo tutaendelea nalo katika wiki yote hii la kanisa kupanuliwa. Tulisema jana, nitatambulisha kwa habari ya kanisa kwamba kanisa, kumbuka, ni wazo la Mungu, ni mpango wa Mungu mwenyewe. Na tukasoma katika huu mstari ambao tumesoma pia leo, Mathayo 16:18, ambapo Kristo anatamka yeye kwamba, anamwambia Petro kwamba ni mwamba, anasema atalijenga kanisa lake. Kanisa ni kanisa la Mungu, na kanisa aliyelianzisha ni Mungu mwenyewe. Amejinunulia watu kwa damu ya mwana wake wa pekee. Amesema katika ile Efeso sura ya 5 mstari pale wa 22 nafikiri 25 mpaka 27 pale, anasema kwamba amejinunulia kanisa lake, akajitukia kanisa lake takatifu, kanisa la Mungu. Na kwa sababu ni wazo la Mungu, hata jana nilisema hakuna ambaye anaweza akalistopisha kanisa. Nisema jana imekuwepo mikakati mingi sana tokea awali, tokea enzi na enzi, ambazo watu walijaribu kulifisha kanisa, kulididimiza kanisa. Na hata leo hii nafahamu iko mikakati mingi ambayo huwa inafanywa kujaribu kulidhoofisha na kulifisha kanisa. Ambacho ninafahamu alichokianzisha Mungu na Mungu akakiweka, na alisema Kristo atakuja kulinyakua kanisa lake, na ikimaanisha mpaka Yesu atakaporudi kanisa litakuwepo. Na ni kwa sababu Mungu amesema hakuna atakayebadilisha huo mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana kabla jaribu kuangalia kwamba kanisa hasa maana yake ni zipo context mbalimbali ambazo tunaweza tukaangalia kwa habari ya kanisa, na tukajaribu kuangalia katika context mojawapo ambayo tukumbuka kwamba maana ya kanisa. Na nikasema cha kwanza, kanisa inaweza kumaanisha kwa habari ya mwili wa Kristo, kila ambaye amekombolewa na Yesu Kristo, kila ambaye amesafishwa na damu ya Yesu Kristo. Na in fact ndio hilo kanisa ambalo Kristo amesema hata kwamba kanisa langu, kanisa ambalo Kristo anaitamka, anaitazama ni watu wote ambao wamekubali kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sio kila anayejiita ni Mkristo, kila yote ana kila sababu ya kujiita ni Mkristo. Hata shetani akiamka anaweza akaamua akajiita ni hivyo, lakini yule ambaye amekubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyu ndiye anayetengeneza kanisa na si vinginevyo, tunavyoongelea kwa habari ya mwili wa Kristo. Lakini tukasema pia kanisa linaweza ikawa kwa likimaanisha kanisa la mahali fulani, kanisa la Dar es Salaam, kanisa la Tanzania, kanisa la Afrika, kanisa la Marekani, kanisa la Ulaya, kanisa la maeneo mengine. Kwa kanisa inaweza ikawa pia linamaanisha watu waliokombolewa wa eneo fulani. Katika maandiko nasoma Paulo anaandika katika kanisa la Efeso, kanisa la Galatia, kanisa la Thesalonike na makanisa mengine ambayo yametamkwa, ambayo ni maeneo yaliyokuwepo. Lakini tukasema pia kanisa linaweza likasimama pia likimaanisha au likiwakilisha dhehebu. Dhehebu mbalimbali kama ambavyo tumekuwa pia tukiita kanisa fulani. Sisi VCCT tuko chini ya makanisa ya Tanzania Assemblies of God, kwa kama kanisa kama VC, kama Tanzania Assemblies of God TAG linaitwa pia kama kanisa, likiwa ni dhehebu fulani kama ambavyo pia yako madhehebu mengine. Lakini pia kasema kwa ufupi kabisa ni kwamba kanisa pia linawakilisha kusanyiko, na kusanyiko hapa likimaanisha kanisa la mahali pamoja katika context moja. Lakini kasema kuna makanisa, makusanyiko pia mengine madogo ambayo yanaweza kuwa kama kanisa la mahali pamoja kama VCCT, wakati mwingine yakawepo makusanyiko madogo madogo kama ambavyo hapa VCCT tunayaita makanisa ya nyumbani, kwa sababu ni makusanyiko madogo madogo, ni makanisa pia nayo. Lakini pia hata katika ngazi ya familia ambao watu wamekusanyika zaidi ya mmoja, nayo inakuwa katika context ya kanisa. Na katika kanisa ambalo Mungu ameliweka, Kwa sababu amesema kwamba litakuwepo mpaka atakaporudi yeye mwenyewe Kristo kuja kulichukua kanisa lake liende mbinguni likaishi pamoja naye milele na milele. Mungu siku zote amekuwa akitazama, akililinda, akilitunza kanisa lake. Na jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitenda kwa habari ya kanisa lake, amekuwa akifanya kupitia wanadamu, na ndivyo ambavyo Mungu ametenda toka enzi na enzi. Mungu hufanya kazi yake kupitia wanadamu. Mungu hashuki yeye mwenyewe, na kuna baadhi ya maeneo ambako inaonekana ni Mungu mwenyewe alidhihirika katika uungu wake, sehemu zingine akadhihirika kama malaika, sehemu nyingine akadhihirika katika jinsi nyingine. Lakini mara nyingi sana Mungu hutenda kupitia wanadamu. Na ndio maana ni vizuri sana kukumbuka wakati wote kila kitu ambacho unakitenda, unakitenda kwa ajili ya nani? Kwa sababu ziko falme kuu mbili ambazo zinaongoza dunia hii. Ziko falme kuu mbili ambazo zinatembea katika dunia hii. Najua iko mifumo mbalimbali ya kimaisha tuliyo nayo, mifumo ya kisiasa, mifumo ya kiuchumi, mifumo ya kisera na mifumo tofauti tofauti tuliyo nayo. Lakini kwa habari ya ulimwengu wa kiroho iko mifumo miwili tu ambayo inatawala katika dunia. Uko ufalme wa Mungu ambao ndio ufalme ulio mkuu kuliko falme zote katika ulimwengu wa roho, na ufalme mwingine uko ufalme wa giza, ufalme wa shetani. Ziko falme kuu mbili tu katika ulimwengu wa roho ambazo zina operate. Na kwa sababu hiyo, katika maisha yoyote ambayo anaishi, kila mwanadamu huwa ana contribute katika either of these two kingdoms. Kila mmoja anakuwa anachangia katika either falme, katika falme mojawapo ya falme hizi mbili. Aidha anachangia katika ufalme wa giza au anachangia katika ufalme wa nuru. Na ni vizuri sana wakati wote kukaa na kujitathmini kwamba chochote ambacho ninakifanya ninajenga ufalme gani? Ninajenga ufalme wa giza, ninajenga ufalme wa nuru. Chochote ambacho ninakiongea, wakati mwingine huwa namshukuru Roho Mtakatifu ananikumbusha hata nikiwa katika mazungumzo ya kawaida. Wakati mwingine huwa yamkini mtu mmoja nikiwa naongea naye, napiga story kabisa za kawaida za kimaisha, wakati mwingine Roho Mtakatifu ananikumbusha na kuniambia katika comments ambazo unaziongea, katika maneno ambayo unayoongea, je, katika huyu mtu anayeyasikiliza, je, ni yanayojenga katika ufalme wa giza au yanayojenga katika ufalme wa nuru? Na wakati mwingine nikiwa mkweli kabisa, Roho Mtakatifu hunisaidia. Wakati mwingine stories zimenoga, stories zimekuwa nzuri, unaendelea, unachangia, unachangia. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakukumbusha anakuambia, hizo comments nyingine si za ufalme wa nuru. Na akinikumbusha najua natakiwa nibadilishe, kwa sababu chochote ambacho unakifanya, unakitenda, kumbuka unajenga aidha ufalme wa giza au ufalme wa nuru. Na ni vizuri sana wakati wote kuweza kukumbuka ili ukapate kusimama katika kujenga ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mlioko, naomba mnitie moyo. Asante sana. Na kwa sababu Mungu anatumia wanadamu, kwa hiyo hata kustawi kwa kanisa, tunaongelea kwa habari ya kanisa kupanuliwa, hata kwa habari ya kanisa kuweza kustawi, kanisa kuweza kufanya vizuri, let me tell you, Mungu anawatumia wanadamu. Anatumia kutumia wewe, anatumia mimi, ili tukaone kwamba kanisa linakwenda kupanuliwa, linazidi kuendelea kustawishwa na kuongezeka. Na jana nitakwenda kuongeza kwa ufupi sana ili tuendelee pale tulipokuwa tumeishia jana, jinsi gani ambavyo tunapaswa kuwa ni watu ambao tunataka kuliona kanisa linaendelea, kanisa linapanuliwa, kanisa linafanikiwa. Na kwa sababu sisi ndio Mungu ambaye anatutumia, lazima tuwe makini sana jinsi gani ambavyo tunalijenga kanisa. Na jana nikaanza kwa kusema pia, nika-introduce kitu ambacho ni cha muhimu sana na kikumbuke hiki mtu wa Mungu, kwamba kufanikiwa kwa kanisa ndio kufanikiwa kwako. Kutofanya vizuri kwa kanisa, eneo lolote la kanisa kutofanya vizuri ndio kutokufanya vizuri katika maisha yako binafsi. Yesu sehemu fulani akafananisha katika, sio Yesu, katika maandiko sehemu fulani imefananisha mwili wa Kristo au kanisa kama mwili wa binadamu. Na ndio maana hata sehemu nyingine inasema mwili wa Kristo kama kanisa, itaka kufananisha na mwili wa kawaida wa binadamu. Na mwili wa kawaida wa binadamu, jinsi ambavyo unafanya kazi, unafanya jinsi ya ajabu sana, una coordinate huko pamoja. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa na kidonda kidogo sana kwenye kidole, halafu nashangaa mwili mzima unapata shida. Ni juzi tu nilikuwa naongea na mmoja wa watoto wangu, anasema, baba, mbona nashangaa nina maumivu mahali pa juu papaja yangu hapa, mbona kuna maumivu?
Nikamtazama nikamwambia, una kidonda hapa chini. Ukiona kidonda chini huwa kinasababisha maumivu sehemu nyingine. Hasa ukiwa kuna masababisho una kidonda kwenye mguu, labda kwenye kidole, utashangaa hapa juu ya paja kuna maumivu ambayo unayasikia. Kwani that's the body. Ukiwa na tatizo sehemu moja, mwili wote unaitikia kwamba kuna tatizo. Na ndio maana hata kwa habari ya kanisa, ukisikia kuna mtu fulani ambaye kidole chake kimekatika halafu he doesn't care, yeye anaendelea na maisha yake, huyo hayuko sawa sawa. Kuna kitu fulani hakiko sawa katika mwili wake, halafu he doesn't care. Amechomwa na mwiba, ni mguu kukula, yeye kichwa chake kiko mbali, macho yake mbali, he doesn't care. Huyo mtu hayuko sawa sawa. Mtu yeyote ambaye yuko sawa sawa, popote katika mwili wake patakapopatwa na hitilafu, anachukua attention na anapashughulikia na kisha kwamba mwili wake wote uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa Kristo kama kanisa ni lazima wote tuwe macho kuhakikisha kwamba uko salama, kwa sababu we are forming part of the body of Christ. Na kufanikiwa kwake, nilisema hata jana, ndio kufanikiwa kwetu sisi. Mtu asikudanganye. Mfano hata kutoka katika Agano la Kale, nitakupa mifano michache. Kanisa katika taifa la Israeli ilikuwa kama ndo linawakilisha katika Agano Jipya, linawakilisha kanisa. Katika Agano la Kale taifa la Israeli ilikuwa ndo kama linawakilisha kanisa la leo, ambao watu wa Mungu amelichagua taifa akawa anatembea nao kama watu wake. Nakumbuka alikuwa amewaambia kwamba kanisa langu, nikisoma katika context ya Agano la Kale, taifa langu nikimaanisha kama mtamkosea Mungu mtachukuliwa na kupelekwa utumwani. Tunafahamu kwamba wakati fulani walichukuliwa wakapelekwa utumwani Babeli. Na nikukumbushe kwamba walipochukuliwa kwenda utumwani Babeli, si kwamba wote taifa zima, kwamba lote kila mtu alikuwa ni mtenda dhambi. No. Walikuwepo watu ambao walikuwa na haki katika taifa lile, ambao bado walikuwa wanamtazama Mungu katika kweli. Kumbuka walikuwepo hata kina Yeremia wakati huo, kina nabii Yeremia na watu wengine ambao walikuwa wanamsikiliza Yeremia na ambao walikuwa wanamtafuta Mungu. Lakini majority of the nation, walio wengi katika taifa walikuwa wamemwasi Mungu. Na adhabu ilivyokuja ilikuwa ni wote wakachukuliwa wakapelekwa utumwani. Na kama kuna mtu mmoja alikuwa anaona kuna watu fulani wanatenda dhambi, alafu anaona yeye it's none of his business, also her business, anaona ni kama jambo halimhusu. Inapofika wakati wa kupelekwa utumwani, ikawa ni taifa lote linapelekwa utumwani. Hata wale ambao walikuwa wakati huo walikuwa wanamtazama Mungu na kumtegemea Mungu kwa kumaanisha. Kwa hiyo hata katika mwili wote kama kuna kitu hakiko sawa, hata kama si katika taifa langu, si kanisa langu la nyumbani, hata kama si katika dhehebu langu, hata si kama taifa langu, duniani kokote, lazima niwe concerned. Na ndio maana hata katika leo tunapoona wakati mwingine kuna sarakasi ambazo zinaendelea za mtu ambaye anajiita ni Mkristo ambaye sio Mkristo, anayeathirika ni kanisa lote. Hata kama kuna vitu ambavyo vinaendelea katika sarakasi ambavyo vinataka kama kulichafua, kuliharibu kanisa, kulipa picha mbaya ya kanisa, anayeathirika ni kila mmoja anaathirika. Na hatuwezi tukanyamaza kimya tukasema it's okay. Kama ambao Mungu ametuamini tusimame kwa ajili ya kanisa lake, tutasimama. Ambapo sipo tutasema hapa sipo. Ndio maana hata leo wakati mwingine unaongea na mtu fulani, unamwambia habari za Yesu Kristo, wakati mwingine kanisa limetukanwa leo. Mwingine anakuambia nyinyi ndio hivi na hivi, ni sawa na yule na yule na yule aliyefanya kile na kile na kile. Kama kanisa hatuwezi tukanyamaza kimya. Kama mwili wa Kristo, moja moja pale ambapo kuna mambo ambayo hayako sawa, tutasimama na kusema si sawa sawa. Ndio maana hata kazi ya Mungu wakati mwingine inakuwa ni changamoto kufanya leo, kwa sababu kuna watu ambao hawajafanya vizuri, na sisi kama kanisa tutasimama. Lakini pia kumbuka, hata kama ni kanisa la mahali, tumesema kama mwili wa Kristo wote, lakini hata kama kanisa la mahali fulani kama likipata changamoto, inakuwa ni watu wote wamepata changamoto. Hivi unafahamu kuna baadhi ya maeneo ambayo ni la eneo fulani, hata baadhi ya mataifa kanisa haliruhusiwi kukutana, kanisa haliruhusiwi kufanya ibada. Yako maeneo na ni eneo labda ni taifa, baadhi ya mataifa yameita Ukristo kama ni kosa. Baadhi ya mataifa wamesema kwamba mtu asije akajitangaza kwamba yeye amekubali kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Sasa kama kuna mtu katika eneo lile ambaye alikuwa anatamani kumtumikia Mungu katika uhuru, hana nafasi hiyo tena. Na kama ilikuwa kuna chanzo fulani ambacho labda mara ya kwanza ilianza kuonekana ni kama kitu fulani kinaelekea ambacho si kizuri, halafu mtu akanyamaza tu. Let me tell you, katika taifa lile mtu au katika eneo lile ambalo mtu anakaa ameathirika moja kwa moja. Na ndio maana hata leo ukisikia kuna baadhi ya maeneo labda kanisa la Mungu linazidi kudiminish, watu waliookoka, kanisa la Mungu, watu wanaomkiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao labda wanaendelea kupunguka.
Tumesikia baadhi ya maeneo, baadhi ya mataifa kwamba makanisa yanafungwa. Na wakati mwingine inawezekana tukawa tuna forward zile messages za kusema kanisa wamefunga, kanisa wameifanya kuwa bar, wamefunga kanisa wameifanya kuwa night club. And sometimes we take it so easily. But let me tell you, kama kuna watu katika eneo lile inabidi waombe na tuwaombe pia. Kwa sababu ikifika unaweza kushangaa imefika taifa ambalo lilikuwa linamkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na unashangaa limeshabadilika, vitu vimebadilika kabisa, sio jinsi ambavyo vilikuwa. Na kama kulikuwa kuna watu mle wanabaki wameathirika. And I can tell you, hata sisi huku huyamkini ukashangaa kwamba tumeathirika. Kila mmoja anakuwa ameathirika. Kwa hiyo tukiongea hata kwa habari ya kanisa la Tanzania kama taifa, sisi ambao tuko Tanzania tutaendelea kusimama na kanisa la Tanzania. Na ndio maana wakati mwingine hata tunakwenda tunavuka hata mipaka ya madhehebu yetu kutaka tusimame pamoja kama mwili wa Kristo, kutaka kuiona kazi ya Mungu inaendelea, kazi ya Mungu, kanisa la Bwana linastawi, linakwenda katika viwango vingine. Hatutanyamaza kimya. Tunapoongelea kwa habari ya kupanuliwa kwa kanisa, ni pale ambapo kila mmoja intentionally, kwa kukusudia, atataka kuliona kanisa la Mungu linakwenda katika viwango vingine. Na hatutanyamaza, tumwendelee mpaka tutakapoendelea kumwona Bwana akiendelea kutuhudumia. Lakini pia kumbuka hata kwa habari ya madhehebu, let me tell you jinsi ambavyo yanaweza yakagusa maisha ya mtu mmoja mmoja. Shukuru Mungu, naweza nikaangalia kanisa letu la TAG jinsi ambavyo Bwana ameendelea kuonekana. Tumetoka katika miaka 10, tulikuwa na mkakati wa miaka 10 ya mavuno, miaka 10 ya mavuno. Utafahamu jinsi gani ambavyo kanisa limepanuka sana katika miaka 10 ya mavuno, jinsi ambavyo wachungaji wengi Mungu amewainua kwenda kuifanya kazi, jinsi ambavyo Bwana ameinua vipawa na huduma na karama mbalimbali ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa kama dhehebu lilikuwa lina mkakati fulani, na kupitia ule mkakati tumeona vitu vya ajabu ambavyo Mungu amevitenda na kufanya katika context ya dhehebu. Lakini pia sasa hivi tunafahamu kwamba tulikuwa katika miaka 13 ya moto wa uamsho, na jinsi ambavyo kweli katika ndani ya kanisa, kwa sababu kama dhehebu, kanisa kama katika context ya dhehebu imeendelea kusimama na kumwamini Mungu kwa habari ya uamsho, tumeendelea kuona Mungu akiachilia roho ya uamsho ndani ya kanisa. Na kama ambavyo tunakuwa tunatamani kumwona Mungu katika maisha yetu binafsi, tutaendelea kama ambavyo tunaombea mwili wa Kristo kama kanisa, jinsi ambavyo unaendelea kanisa huyamkini la Tanzania au la mahali fulani fulani, lakini pia unaombea kanisa lao katika context pia ya dhehebu, kwa sababu kumbuka, kufanikiwa kwake ndiko kufanikiwa kwako wewe ambayo uko sehemu ya dhehebu lile. Na ndio maana ukienda katika kusoma historia, kuna madhehebu katika miaka mingi huko iliyopita, huyamkini ilikuwa inatembea katika mafuta fulani hivi ya Roho Mtakatifu, ilikuwa inatembea katika uwepo fulani hivi wa kimungu katika kanisa hilo. Alafu baada ya miaka mingi bila kufahamu, wakati mwingine bila kuwa conscious, labda yale mafuta yakapotea, labda ule uwepo wa Mungu ukapotea. Na ule uwepo wa Mungu unapopotea unaathiri kila mmoja aliyepo ndani, aliye ni sehemu ya dhehebu lile. Nikisema kanisa kwa context ya dhehebu, kila aliye ndani yake anaathirika. Na ndio maana as much as tunaombea kwa habari ya kanisa kama mwili wa Kristo, tuombea kama kanisa, kama mahali fulani, lakini pia tutaombea kama dhehebu. Tunataka tuone pia dhehebu kama katika context, katika kila mmoja katika dhehebu lake ambalo anaamini kabisa katika hilo anaweza kumtumikia huyu Mungu wa kweli, akitembea katika maisha ya wokovu, kusimama na kuliombea likaendelea kusimama na kustawi katika neema ambayo Mungu amelipa. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya kanisa kupanuliwa, pia tunataka tuone katika kupanuliwa kwa katika context pia hata ya kidhehebu, kwamba Bwana akiendelea katika dhehebu letu la TAG, lakini hata katika madhehebu mengine Bwana akiendelea kuyaongeza na kuyazidisha kwa utukufu wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukiongelea pia kwa habari ya katika kusanyiko, jinsi ambavyo linaweza likaathiri. Jana pia nitoa mfano kanisa la mahali pamoja, jinsi ambavyo linaweza likawa na mchango katika maisha ya mtu. Jana nitoa mfano wa, labda nitatoa tena kwa ufupi sana. Nitoa mfano wa bibi mmoja ambaye, mama mmoja ambaye alikuwa katika kanisa fulani, na bahati mbaya sana kwamba akiwa katika kanisa lile akaweza kukua akafika mpaka katika ngazi ya uzee wa kanisa.
Na kumbe yule mama hakuwa katika safari moja ya watu wanaokwenda mbinguni, alikuwa ni mshirikina, mchawi. Na Mungu akaenda akamfunulia mtu fulani ndani ya kanisa siku moja, na yale akadhihirika na kuja kukuta kwamba alikuwa anafanya vitu vingi vya ajabu. Na baada ya kudhihirika ule ushirikina wake aliokuwa anafanya, akaanza kuconfess vitu vingi sana alivyokuwa anaviconfess. Na vitu ambavyo alikuwa anaviconfess ni kwamba alikuwa anasababisha roho ya mafarakano ndani ya kanisa. Watu wanachukiana bila kufahamu kwa nini wanachukiana. Kwenye kusanyiko ambalo watu wanachukiana hawajui kwa nini wanachukiana, ni wanakwenda wote mbinguni, lakini hawajui kwa nini hawapendani. Mafarakano, watu hawafurahiani. Wanakwenda wao katika safari moja ya kwenda mbinguni, wanashangaa mbona hatupatani, mbona hatufurahiani? Unashangaa ni manunguniko, unashangaa ni malalamiko, unashangaa ni masengenyo. Kumbe kuna mtu ambaye yuko ndani ya kanisa ambaye anaharibu. Umekuwa katika sehemu ambayo unashangaa maombi hayaendi. Katika vitu ambavyo alikuwa anafanya huyo mama ilikuwa ni kusababisha watu wasiombe. Watu wanashangaa wakijaribu kuomba hawaombi, ndio vitu ambavyo alikuja kufikiri baadaye. Unashangaa maombi hayaendi. Sasa utafanikiwaje? Kwa sababu kumbe tatizo liko katika context, katika ndani ya kanisa na katika context ya kanisa la mahali pamoja. Kumbe kuna mtu ambaye ana tatizo pale. Kuna mtu ambaye anataka kanisa lisiende mbele. Unashangaa watu vitu vyao haviendi, biashara zao haziendi sawa sawa, kazi zao haziendi sawa. Kumbe huyamkini kuna mtu ndani ndiye anataka sababisha na ndiye anaye orchestrate, anataka kufanya vyote kuharibu kile ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha ya watu. Ndio maana anapokuwa makini, tutakaa wote kuwa macho kwamba kanisa lisije likaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sehemu nyingine katika maandiko hata anasema kwamba kama kuna mtu ambaye hayuko sawa, anasema mwekeni pembeni asije akaliharibu kanisa lote. Anasema katika ile, sikumbuki ni mstari ndio alisema kama ningeukumbuka haraka haraka, Ebrania nafikiri itakuwa ni 11 au 12, anasema, ndio kuangalia kama nitauona kwa haraka haraka. Sio kama nitauona kwa haraka, kama nitauona nitakwenda kusoma. Lakini sehemu nyingine anasema shina la uchungu lisije, nafikiri sijui 12 sijui ngapi pale Ebrania, anasema shina la uchungu lisije likainuka lika wanajisi wengi. Shina la uchungu likija likaibuka likanajisi wengi. Anaongelea kwamba katika context ya mtu mmoja ambavyo anaweza akapata tatizo la kiimani, na lile tatizo usipokuwa makini likaenda likaathiri kanisa lote. Ndio maana anasema chachu kidogo huchachusha donge zima. Na ndio maana katika context hiyo pia nikukumbushe kwamba utakuwa wakati mwingine hata makini katika kanisa la mahali pamoja. Ukiona kuna kitu fulani hakiko sawa sawa, kuna kitu fulani hakiendi vizuri, you are responsible, kama ambavyo nimetoa mfano wa jinsi gani ambavyo huwezi ukaona mwiba halafu ukaenda ukakanyaga tu kwa sababu jicho linasema mimi si wa mguu. Jicho litaona na litazuia mguu usiende ukanyaga mwiba. Mikono litasaidia chochote ambacho kinawezekana kuhakikisha kwamba mwili uko salama. Kama kuna kitu chochote ambacho kinataka kuja kugonga macho yako, utaona mikono inasimama na kwenda kuzuia kisije kikaja karibu macho yako. Kwa nini? Kwa sababu mwili unatenda kama kitu kimoja. Jua ukiathirika utaathirika wote. Na kama tukifahamu haya, tunavyoongelea kwa habari ya kanisa kupanuliwa ili kapate kufanikiwa, tutasimama kama mwili mmoja, kwa sababu tunafahamu kufanikiwa kwa kanisa ndio kufanikiwa kwangu. Tena pia nitoa mfano nikasema kanisa la kwanza lilipoanza kuingia kwenye mateso, kama kulikuwa kuna watu wanafikiri wako salama, walikuwa wamefanya makosa. Watu wakaanza kuteswa, Stefano anauawa. Kama kulikuwa kuna watu wanaona kwamba bado ni kawaida, walikuwa wana shida. Yaani nikasema pia kama walikuwa wanafikiri kanisa la Jerusalem peke yake, kwa sababu mateso yalianzia Jerusalem, kama walifikiri kanisa la Jerusalem peke yake ndio lina matatizo, walikuwa wamefanya makosa. Baadaye wanaendelea kuongezeka. Tunafahamu ile sura ya 8 Paulo anaondoka, sura ya 9 ile anaelekea Dameski, anasema anakwenda kuwatafuta wale ambao wanaitwa kwa njia ile.
Watu ambao wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, anakwenda anawaua mpaka Mungu anapokuja kumbadilisha. Kasema pia ukisoma sura ya 12, amekamatwa Yakobo, ameuawa. Kama walikuwa wanaona kwamba ni salama, Petro naye amekamatwa, anakwenda kuuawa. Panapoguswa popote katika kanisa, ngoja nikukumbushe ni kwamba kanisa lote huwa tunaathirika. Petro naye yuko ndani anakwenda kuuawa. Na ninachopenda kuamini kwamba baada ya Petro kwa kuna mtu mwingine anakwenda naye kukamatwa. Kwa kuna watu wanaendelea kuuawa. Kanisa inasema likasimama likamwomba Mungu, likasema no, hii sio kawaida hii. Tusimame tupate kumwomba Mungu. Na wakamwomba Mungu, Petro akatoka. Na kanisa likaendelea. Na sisi hatutakubali kwamba tuone sehemu fulani ya kanisa linaathirika tupate tunyamaze kimya. Kesho tutakwenda kuendelea kuangalia maeneo hasa ambayo kanisa linaweza likafanya vizuri na sisi tufanyeje ili kusimama katika maeneo hayo ili Mungu akapate kuendelea kuonekana akilizidisha kanisa, na kwa kulizidisha kanisa akaendelea kuonekana pia akizidisha maisha yetu. Kwa sababu kumbuka, hatutafanikiwa, hatutaona kupanuliwa sawa sawa katika maisha yetu binafsi kama kanisa kwanza halitapanuliwa. Labda bado hujanielewa, nitakuendelea kukupa mifano na utanielewa mtu wa Mungu. Katika kitabu cha Malaki, nimesema Agano la Kale Israeli ilikuwa kama ndio kanisa. Wamerudi kutoka utumwani, wakajisahau kwa habari ya kutengeneza hekalu. Mungu anakuja, sio kitabu cha Malaki, ni kitabu cha Hagai. Anakuja anawakumbusha, anasema mbona mnajenga nyumba za mawe lakini mmeisahau nyumba yangu? Angalieni sasa, mnapata pesa lakini mnaingiza katika mifuko iliyotoboka. Anataka kuambia ni kwamba yani, ili ninyi mkapate kufanikiwa katika ubinafsi wenu, ni lazima kwanza kazi yangu na kanisa langu kwa ujumla au taifa lake kwa wakati huo likapate kuweza kufanikiwa. Hebu tusimame juu, wana wa Mungu, tukapate kwenda kuomba. Tutaendelea tena kesho katika somo hili la muhimu sana, ambao naamini kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ataendelea kutufundisha. Naomba tusimame wakati tutakwenda kuomba. Hebu kwa dakika chache tulizosalia, ombea tu kwa habari ya kanisa. Ombea kanisa kwamba Mungu akaendelee kuonekana juu ya kanisa. Yako mambo mengi ambayo tunamhitaji Mungu leo. Kanisa la mahali pamoja, kanisa kama dhehebu, kanisa kama mwili wa Kristo, hebu liombee, litaje mbele za Bwana kwamba Mungu likumbuke, liimarishe kanisa lako. Kwa dakika kadhaa tulizo nazo, hebu mwambie Bwana Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante kwa ajili ya pendo lako la ajabu ambalo ulimtoa Yesu. Yesu akafa juu ya msalaba kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watu wako. Asante kwa kuwa kazi yako ya msalaba Kristo imezaa kanisa lako, watu wako wa thamani, Mungu wetu wa kweli. Asante kwa kuwa Bwana utaendelea kulitazama kanisa lako. Umetamka kwamba milango ya kuzimu haitalishinda, nguvu za uharibifu haitaliweza kanisa lako, mipango ya uharibifu haitafanikiwa kuliharibu kanisa lako. Naam Bwana, hakika haitafanikiwa, kwa kuwa Bwana unasimama pamoja na kanisa lako, kwa kuwa wewe Mungu unasimama pamoja na kanisa lako. Asante kwa kuwa Bwana utaendelea kulipigania kanisa lako. Asante kwa kuwa mwili wako Kristo Yesu utaendelea kuimarisha, e Bwana, kila aliyeitwa kwa jina lako, kila aliyekupokea wewe Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, utaendelea Bwana kumlinda na kumtunza. Endelea kusimama katika kweli yako na katika haki yako, na kila mmoja e Bwana ndani yake utaweka ndani yake Mfalme kutaka kuona kuendelea kustawi kwa kanisa. As much ambavyo tunataka kuendelea kuona kustawi kwa maisha yetu binafsi binafsi, tutake pia kuendelea kuona kustawi kwa mwili wako Kristo, kustawi kwa kanisa lako, kustawi kwa kazi yako, kustawi kwa familia yako Kristo ya hapa duniani ulioinunua kwa damu yako ya thamani. Bwana, endelea kulitunza kanisa lako. Tunza watu wako ambao Bwana umewainua kwa ajili ya kazi yako. Kila mmoja ambaye Bwana umemtuma kwa ajili ya kanisa lako, Bwana utaendelea kuwapaka mafuta yako. Utaendelea Bwana kuwapa neema ya kutumika mbele zako. Utaendelea Bwana kuwatumia vipawa, karama, huduma, utumishi ambao umeweka ndani ya watu wako kwa ajili ya kulijenga na kuliimarisha kanisa lako. Umesema mwenyewe Bwana, umetoa wengine kuwa mitume, manabii, umetoa wengine kuwa wachungaji, walimu na wainjilisti kwa ajili ya kanisa lako. Kila mmoja ambao Bwana umemtuma kwa ajili ya kanisa lako, Bwana kuliimarisha kanisa lako, endelea Bwana kuwapaka mafuta, endelea kuwaimarisha Bwana, wakaendelea kusimama katika kweli yako yote Mfalme, katika kuendelea Bwana kulisimamia kanisa lako liye mtakatifu.
Asante kwa kila mmoja ndani ya kanisa ambaye Bwana utaendelea kumtunza. Asante kwa kila mmoja ndani ya kanisa ambaye Bwana utaendelea kumhifadhi. Asante kwa ajili ya kazi yako Bwana ya mahali hapa duniani, kanisa lako ambalo Bwana utaendelea kulipanua kwa utukufu wako mwenyewe Jehova. Utukufu na sifa ni vyako uliye Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Baba, naomba na kushukuru wewe, na wote tuseme amen. Amen. Karibu kwa ajili ya sadaka tukamtolee Bwana.
Ee Bwana, ukae nami, ukae nami milele. Ee Bwana, ukae nami, ukae nami milele. Bwana, Bwana, ukae nami, ukae nami milele, milele. Ee Bwana, Ee Bwana, ukae nami, ukae nami milele, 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 ukae nami milele.
Milele. Amina. Bwana asifiwe. Tena tukamshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuisha ibada yetu. Tunasema asante Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa kusema nasi Bwana kwa maneno yako haya. Tunakuinua Baba, tunakubariki kwa habari ya kusema na kanisa lako. Baba, tunaamini utakwenda kusimama na kanisa lako, utakwenda kulitetea Bwana, litakwenda kuonekana kanisa lako Baba. Asante kwa wale waliosikia ya maneno, maana Mungu atasimama kama watumishi wako, watasimama Bwana kama nuru. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako, ukawaongoze Bwana, ukawe nao pamoja Bwana. Baba, kanisa lako likiongezeka, likipanuka Bwana, likionekana tena Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja mmoja Bwana anapoondoka tena mahali hapa, e Mungu, ulivyosema naye kama kanisa Baba, akazidi kuwa nuru kula aliko, akazidi kuonekana tena Bwana. Asante pia kwa ulinzi juu yao, waambatie Bwana, wakumbatie, watunze, wafanikishe katika jina la Yesu. Angalia sadaka hii Bwana ulioitoa Baba, ukaipokee, ikawe manukato, ikawe baraka tena Bwana kazini kwao, wafanikishe Bwana, watetee katika jina la Yesu, tukiomba na kushukuru, amen. Amen. Bwana asifiwe. Asante sana Mchungaji Halamela kutuhudumia asubuhi hii. Mungu akubariki sana kusema nasi maneno ya Mungu kwa habari ya mwili wa kanisa. Amen. Amina. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Kumbuka kesho tunakutana tena mahali hapa saa 12 kamili. Nami namshukuru baba na mama kwa nafasi hii. Asanteni sana. Enenda kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.